Ngoja nikwambie, wanadamu watakupenda conditional. Watakupenda unaimba nao sauti ya kwanza. Siku utakapokataa kuimba siimbi, upendo wao umefanya namna gani? Hata kanisani wanakushangilia, unatoa sadaka, wanakushangilia, majengo, unakuwa mzee wa kanisa, wanakushangilia. Subiria siku unuke dhambi, ndipo utakapoona hakuna wa kukusalimia. Mpaka watoto wadogo wanakusonta kana kwamba wewe umekuwa ni kinyesi. Ndivyo wanadamu tulivyo. Upendo wetu ni upendo wa mazingira, lakini jioni ya leo sileti upendo wa wanadamu, na uleta upendo wa Mungu mwenyewe. Jamani, haleluya. Nilikuwa nawachekesha watu. Yaani wanadamu wako hivi. Ni binti kapata mimba, kazaa. Cha kwanza wanachowaza ni kumfuta nini? Sasa mimi nawashangaa, kabla ya kumfuta ushirika eti watu wa Magomeni, si mwanze hata kumbariki mtoto kwanza. Yaani nyie katika hii yote mmeona ni kufuta ushirika tu. Hamuoni hata mtoto kwamba ni baraka. Hamwezi hata tukisema leo tumekuja nyumbani kumbariki mtoto na pasta akambariki mtoto na akaondoka. Yaani nyie mmeona tu ni kufuta ushirika tu. Yaani mtoto hamuoni baraka. Hamjui ipo siku anaweza akawa hata rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hamjui ipo siku anaweza akawa mchungaji, akahubiri, akabariki watu, akahubiri Maneti Event. Jamani, haleluya. Can't you see that?